Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anazidi kutujalia neema na uzima kila siku ambayo tunaiona. Tunabudi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu watukufu wenzangu wa Kiislamu, dini tukufu aliyoitaja Mwenyezi Mungu katika kitabu chake tukufu cha Qur'an, na ni dini tukufu imetajwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Mashaallah, tofauti na dini zingine. Dini zingine majina wanayo wao tu, lakini katika vitabu vyao hivyo ambao nao wanaviita ni vitabu vitukufu, hakuna sehemu ambapo miongoni mwa vitabu vyao vimesema bwana, hii dini ndiyo dini tukufu. Lakini Uislamu Mwenyezi Mungu amesema ni dini iliyotukuka na ni dini tukufu ya Kiislamu. Ndio maana katika Qur'an akasema ni mwakamilisheni dini, na dini yenyewe ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tukamilishia dini hii tukufu ya Kiislamu, na ikawa ni dini tofauti na dini zingine ambazo sio dini zake, kwa sababu tunaona kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina elimu sana, lakini kwa uchache niliokuwa nao wa elimu niliokuwa nayo tangu niwe Muislamu, najaribu kutumia uchache huo wa elimu niliokuwa nao kufikishia ndugu zangu wasiokuwa Waislamu na waliokuwa Waislamu kupata kuwakumbusha. Kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makafiri walikuwa wakitaka kufanya ibada na mtume, yani walikuwa wakitaka kuja msikitini kufanya ibada, na inapofikia siku zao za wao kufanya ibada na sio Waislamu tu kufanya ibada, ndio Mwenyezi Mungu aliposhusha ile aya kul ya ayuha tukafirun, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie au makafiri, mimi si yani wao wana dini yao na mimi nina dini yangu, hawaabudu unachokiabudu wewe mtume, waambie. Ndio maana mtume aliwaambia kwamba akaambia kuli ya ayuha tukafirun la abudu matabudun wala antu abiduna maabudu la kum dini. Akaambia waambie hao kwamba wao wana dini yao na wewe una dini yako, una dini yako. Kwa hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ameshaukamilisha dini yetu tukufu ya Kiislamu na akatupa kitabu chetu kitukufu, kitabu ambacho hakijawahi kubadilika karne na karne, miaka na miaka, mamiaka na mamiaka. Kitabu hicho ni kitabu kitukufu cha Qur'an. Ndiyo kitabu pekee, ndiyo kitabu pekee kinachoelezea maisha halisia ya mwanadamu na mwanadamu kabla hajazaliwa. Yaani ndio kitabu pekee kitukufu cha Qur'ani kinachoelezea binadamu mimba inatungwa vipi na kabla ya kutungwa, yani mimba, mfumo mzima wa mtoto kuzaliwa. Wanasayansi wao kila siku wanasema wamejifunza katika Qur'ani, hilo halina pingamizi kwamba Qur'ani ndio kitabu pekee kinachoelezea vizuri kuzaliwa kwa mwanadamu, mwanadamu anazaliwa vipi, mimba inatungwaje, anakaa siku ngapi, na hizo siku ambazo anakuwa tumboni anakuwepo vipi, anaishi vipi. Ndio kitabu pekee kitukufu cha Qur'ani, na ndio kitabu pekee ambacho hakijawahi kubadilika hata nukta. Yaani hata nukta hakijawahi kubadilika. Sasa ndio maana huwa tunasema kwamba mtu ukiwa katika dini, kwa mfano hizo dini zingine, ninyi ndugu zangu mliwepo huko, leo hii nikikuuliza swali, ni wapi Biblia imeandika kwamba Ukristo ndio dini ya haki? Ni wapi? Mimi hata leo hii mtu ukasema unanishtaki, mimi ushahidi ninao katika kitabu changu kitukufu cha Qur'ani. Nitajitetea kwamba kitabu changu kitukufu cha Qur'ani chenyewe kimejisema. Mwenyezi Mungu kasema katika Qur'ani kwamba Uislamu ndio dini ya haki, lakini Kristo hakuna sehemu iliyotajwa ndio dini ya haki. Kwanza hata huyo ya Yesu ambao wanamfuata hakuna sehemu ambapo kasema kautaja Ukristo, hakuna. Na wala hakuna sehemu ambapo kaingia kanisani. Kila siku wanasema hapa.
Kwa hiyo sitaki kutoka nje ya mada. Mada yangu inastiki kutokana na jana nilimuona mchungaji mmoja ambaye ni rafiki yangu sana, anaitwa mchungaji IPM. Kwa nini mara nyingi nimekuwa nikitumia video zake kuzungumza? Sio kwamba anahitaji kutrend au labda kuna kitu nakihitaji, no, la hasha, hapana. Najaribu kutumia mfano iliyokuwa hai na ni watu ambao katika jamii wanaonekana sana katika mitandao wakiendesha ibada zao. Sasa natumia mifano hii ninyi ndugu zangu mliopo upande wa pili, ili mpate kuelewa ni kitu gani kinachoendelea na mpate kufikiria, kwa sababu unaweza ukawa pale ibadani, kama katika video hii itakayokuja hapo, unaweza ukawa na wewe pale ibadani
Sijawahi kusikia kwenye Uislamu wala kuona Qur'ani imebadilika.
na sababu
Wewe ulishawahi kusikia Qur'ani iko vile vile?
Akasema Qur'ani kama alivyosema, Qur'ani ndio kitabu pekee ambacho kipo karne na karne na hakijawahi kubadilika. Kwa nini alikuwa na maana hiyo ya kusema hivyo? Kwa nini yule mchungaji asiseme kwamba Biblia ndio kitabu pekee kizuri hakijawahi kubadilika karne na karne? Kwa nini asiseme hivyo? Wewe ndugu Mkristo unayemtizama, ni mchungaji wako ambaye ndio kiongozi wenu anatolea mfano wa Qur'ani, kitabu kitukufu, mashallah. Kwa nini asitolewe mfano wa Biblia kwamba aseme Biblia ni kitabu kilichopo karne na karne hakijawahi kubadilika, akatolea mfano katika Qur'an? Why? Ni swali mnapaswa mjiulize, na ni maswali mnapaswa mjiulize kila siku. Kwa nini achukulie mfano wa Qur'ani, asichukulie mfano wa Bible? Why? Kwa nini kachukulia mfano huo? Kwa sababu katika Biblia, kwanza sisi vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu amevihalalisha tuvisome ni vitabu vinne tu, ikiwemo Qur'ani, Torati, Injili na Zaburi. Ndio vitabu ambavyo kavihalalisha sisi Mwenyezi Mungu tuvisome. Hiyo Biblia sijui imetoka wapi. Mada ijayo nitakuja kuzungumza na nitakuja na mada ambayo ni kubwa sana. Biblia imetoka wapi? Nitakuja na hiyo mada inshallah, nizidi kuniombeni dua. Sasa nisitoke sana nje ya mada kwamba kwa nini mchungaji yule kachukulia Qur'an ndio kitabu kitukufu na ndio kitabu ambacho hakijawahi kubadilika tangu kuleta kwake au tangu kuanza kwake kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Biblia ina Agano Jipya na Agano la Kale. Na Agano la Kale limetoka hivi majuzi juzi tu. Agano Jipya limetoka majuzi juzi tu. Na vitabu hivi vya Biblia huwa vinabadilika kila baada ya miaka, huwa vinabadilika. Yaani kila baada ya miaka huwa vinabadilika. Mfano mdogo, mfano sio kwamba narudi kwenye mada ambazo nishawahi kuzizungumza, no, hapana, lakini nataka nichukulie mfano ninyi wenye Biblia muone. Hebu fungua wewe mwenye Biblia, kila mmoja mwenye Biblia. Kama mtaona tofauti mtaniambia, au kama hamtaona tofauti pia mtaniambia, afu mimi nitaonyesheni tofauti. Fungua kitabu cha Galatia 3 mstari wa kwanza. Mimi nasoma kwenye Biblia yangu ilivyosema. Inasema kwamba enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga ninyi kuwa Yesu alikufa? Je, mlimshuhudia wakati anasulubiwa? Katika Biblia yangu hiyo ndio nimesoma hivyo. Wewe Mkatoliki unayetumia Deuterokanoni, sijui Deuterokanoni, au unayetumia Union Version, hebu soma, je, pameandikwa hivyo? Au wewe mwenye Biblia yako sasa hivi imeandikwa hivyo? Wapo ambao imeandikwa hivyo, wapo ambao hapajaandikwa hivyo. Why? Kwa nini? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu vitabu hivi vya Bible vinabadilishwa kila baada ya miaka. Na ushahidi upo, ushahidi ni wa vitabu vyao wenyewe. Ushahidi upo ni wa vitabu vyao wenyewe. Sasa kwa nini kitabu cha Mungu kiwa kinabadilishwa na wakati manabii walishapita? Manabii na mitume ya Mwenyezi Mungu walishapita, kwa sababu wao ndio walikuwa wanashushiwa wahi. Kwa mfano mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tu azungumzie yale maneno, alikuwa akishushiwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mitume na manabii washapita, hiyo Biblia inatoka mpya, inatokea wapi? Ni nabii gani alikuwepo sasa hivi? Au ni hao manabii Au ni hawa wanaojiita manabii wanakaa Kawe kule. Wewe ushawahi kumuona nabii anakaa Kawe? Umeona wapi? Umeona wapi? Ushawahi kuona nabii anakaa Kawe huko Kawe? Wapi umeona? Ushawahi kumuona nabii anacheza muziki? Wapi umeona? Lakini manabii wenu sasa hivi waangalie. Manabii wanacheza muziki tu huko. Watu wanakuja wamevaa mavazi ya ovyo lakini hawasemi chochote, wapo tu wanaangalia, tena ndo wanapenda sasa. Nishakuchukuliaga mfano. Kuna jamaa mmoja mchungaji anajiita nabii mkuu, yule alikopo Arusha kule. Sasa anajiita nabii. Je, hivi zama za zamani manabii walikuwa wanafanya kitu ambacho yeye alikifanya cha watu wanapita mbele yake na nguo za uchi? Manabii hao waliopita, kuna nabii ashaye kufanya kitu kama hicho? Hebu niambie tu wewe ndugu mpenzi mtazamaji unayenitizama, ambao upande wa pili, hata ambaye upo katika Uislamu, hebu fikiria tu. Kuna nabii alishaye kupitiwa uchi na mwanamke ambaye sio wake, hata kumjua mjui, tena sio mmoja, wawili watatu, anapita afu mbele za umma wa watu, naye anacheka tu. Kama unavyoona hapo, kuna nabii wa design hiyo alikuwepo hivyo. Ndugu zangu, haya makosa mnayoyafanya, wallahi thumma wallahi mtakuja kujutia sana. Wapo watu wengi ambao mnakuwa mnasema kwamba we mtoto unaagizwa, we mtoto huna akili, we mtoto hujasoma. Sawa, mimi ndio sijasoma, na kila siku kitabu leo nazidi kuisoma Qur'ani, ndio kitabu changu kitukufu, ndio kitabu pekee ambacho mtoto wa miaka 7 ana uwezo wa kukihifadhi katika kichwa chake. Mtoto mwenye miaka 7, mfano rafiki yangu yule Ramadhani, huyo unayemuona hapo, huyo kijana mdogo ana miaka 7 kahifadhi Qur'ani kichwani. Nitafuteni mchungaji au mtu yoyote katika huyo Kristo mwenye miaka 7 aliyehifadhi Biblia kichwani, mnipige mawe mkimpata huyo mtu. Yaani ukimpata mtoto mdogo mwenye miaka 7 amehifadhi Biblia kichwani, mnipige mawe mpaka mniue. Mwenye miaka 7 ambaye nitamwambia fungua Mathayo 6 mstari wa 7 inasemaje, akasoma. Fungua Mwanzo 6 mstari wa 8 akasoma. Fungua Isaya 12 mstari wa 4 akasoma. Fungua sijui Zaburi 12 au Zaburi 71 akasoma. Mnipige mawe mpaka mniue. Kama kuna mtu wa namna hiyo, sio mtoto tu, hata mtu mzima kama yupo wa design hiyo, mimi mnipige mawe mpaka mniue. So wanasema wao wamesoma, wamesomea hivyo walivyosoma wao. Sikatai, ni viongozi wa pande zao na wala mimi sibezi vyuo vyao, lakini tunaambiana ukweli. Tunaambiana ukweli kati ya kitabu kitukufu na vitabu vya kuokoteza okoteza. Samanini kama nakuwa na wakera, lakini ukweli lazima tuuseme. Maana mwisho wa siku mtakuja kuulizwa, Mwenyezi Mungu atakuja kuwauliza ile siku ya Kiyama, je, hawakuajieni watu kuambia? Mtakuja kukataa ninyi hamkufuatwa na watu. Ndio maana tunawaambia kila siku, Qur'ani ni kitabu ambacho hata mtoto mdogo leo ukaanza kumsomesha, baada ya miaka kadhaa Qur'ani ni hifadhi kichwani. Ndio maana tunaona katika mashindano yupo mtoto anakuja na miaka 17 anasomewa Qur'ani sehemu yoyote ile na anatiririka nayo kama aambiwi mstari, aambiwi aya gani, aambiwi wapi, na anatiririka nayo kama ilivyo. Njoo upande wa pili wa wenzetu afu uone kimbembe hicho. Kwa hiyo ndio maana nazidi kumsifia huyu mchungaji. Sikusifii kwamba nakupa kichwa au kwamba upo sahihi sana. Sehemu ulikopo sahihi tu ni kukisifia kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Na nakupongeza kwa kujua kwamba Qur'ani ndio kitabu pekee ambacho hakijawahi kubadilika karne na karne. Nakupongeza sana kwa kulijua hilo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu wenzangu, na ninyi ndugu zangu Waislamu, tusome sana Qur'ani, tujifunze sana Qur'ani. Ni aibu kwa Muislamu Unakufa Qur'ani hujiweka katika moyo wako, ni aibu kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye kaahidi. Yani sijui niseme vipi. Unafanya mtihani na majibu unapewa, alafu bado unafeli. Mwenyezi Mungu yeye kaahidi kwa Muislamu yeyote atakayekufa kahifadhi Qur'ani katika moyo wake, wallahi kashasema yeye Mwenyezi Mungu, mimi nakukumbusha tu, kashasema hautaguswa hata na punje sisimizi katika kaburi lako. Sasa Mungu yeye akupe nini tena? Mwenyezi Mungu ni kitu gani kingine unataka wewe akupe? Kusoma tu Qur'ani iwe ngumu. Qur'ani tu kusoma iwe ngumu. Anasoma mtu wa miaka 7 anaihifadhi, wewe una madevu na mvi hujahifadhi Qur'ani. Ndio kama binadamu kuna sehemu uliteleza, lakini huruma za Mwenyezi Mungu zinazidi hasira zake. Hebu rudi kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, kisha kaa chini, soma. Soma. Mwenyezi Mungu sio kama mwanadamu useme kwamba kuna madhambi makubwa unaona umeyafanya, ukimwomba msamaha atakusamehe. No, hapana. Mwenyezi Mungu kila aina ya dhambi anasamehe. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kuwafahamisheni hilo jambo ambalo huyo mchungaji alisema na kutilia mkazo kwamba ni kweli Qur'ani ndio kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ziko mada nyingi ambazo zinafuata. Kama watazidi kuwa wazito na kichwa chao kutokuelewa, wakaona tu mtoto anatupiga makelele, it's fine. Sawa, nitakuwa napiga makelele kwa sasa hivi, lakini kwa baadaye utakuja kukumbuka kwamba walikuwa watu wanasema kadha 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 wa kadha, sikusikiliza mimi. Ndio itakuwa tayari ndio mwisho wako wewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.